Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na taasisi isiyo ya kiserikali ijulikanayo kama Feeding America hapa nchini imetoa taarifa yake ikisema kwamba Wamarekani wengi wamejitokeza kwenye hifadhi zao za vyakula kuomba misaada ya chakula. Hii ni kutokana na ukweli kwamba hivi sasa janga la COVID-19 limepelekea Wamarekani wengi kukosa ajira na wengi kujitokeza kutafuta misaada katika maeneo yote nchini Marekani. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Phyllis Mada aliacha kazi kama dereva wa Uber muda mfupi baada ya janga la virusi vya korona kuingia nchini Marekani. Sasa anajitahidi na anasema hana aibu tena kwenda kwenye hifadhi za chakula ili kupata msaada.
And then I decided that that was just
Ndipo nikaamua hiyo ilikuwa sawa kama kufanya siri kunafanya mambo kuwa mabaya na kunifanya nijisikie vibaya zaidi juu yangu binafsi.
keeping it secret makes things get worse. So it makes me feel worse about myself.
Kwa hivyo niliamua kuwa ni muhimu zaidi kuzungumzia juu yake.
And so I decided that it was more important to talk about it.
Kama unajua, lazima nilipe bili yangu ya umeme na lazima niende kwenye msaada wa chakula.
Like, I have to pay my electric bill and I have to go to the food pantry.
Kuna wengi kama yeye. Feeding America, moja ya mashirika makubwa zaidi ya kupambana na njaa nchini Marekani, linasema idadi ya watu wanaotafuta msaada wa chakula imeongezeka wastani wa asilimia 60 tangu janga hilo lianze. Hifadhi za chakula na vikundi vya misaada vinasaidia wengi kuishi. Brianna Dominguez ni mama wa watoto wawili, anasema alianza kwenda kwenye misaada ya chakula mara nyingi baada ya mpenzi wake kupoteza ajira. Kazi yake itamalizika katika takriban wiki 2, na matumaini ya Dominguez ni kwamba hifadhi hii ya chakula ya Illinois iitwayo Hillside Pantry itawasaidia kuishi.
I'm pretty sure
Kama ningekuwa sina hii kazi yangu, sijui ningefanya nini. Sijui ningefanya nini ikiwa nisingekuwa na Hillside. Ingekuwa ngumu sana kwangu.
Mkazi wa New Orleans Norman Butler hana ajira na anasema yeye na familia yake wangekuwa na njaa bila msaada huu wa chakula.
Because everybody can't work from home. And everybody doesn't have careers that they can just operate on a computer and still have their income coming.
Kila mtu hawezi kufanya kazi kutoka nyumbani na kila mtu hana kazi ambapo anaweza kufanya kwenye kompyuta na bado kuendelea kuingiza kipato.
Somebody like me that's a driver, shuttle bus driver.
Mtu kama mimi ni dereva wa gari la abiria na dereva la basi.
Wakati akiweka kipande cha jibini kwenye jokofu lake,
Hii ndiyo unayoita baraka.
Na janga la COVID-19 limepelekea Wamarekani wengi kutokwenda kwenye gym au kufanya mazoezi kwenye maeneo ya ndani. Matokeo yake wanafanya mazoezi nje. Mwandishi wetu Faisal Masri amekwenda kwenye eneo moja huko Springfield, Virginia na kuzungumza na baadhi ya watu wa kufanya mazoezi ya nje. Hebu tuungane naye kwa taarifa hiyo.
Two more. One, two, three.
1, 2, 3, safi. Stephanie anasema
Good, Stephanie. I've taught this class for probably 12 years.
Nimefundisha darasa hili labda miaka 12. Ni mchanganyiko wa Pilates na yoga. Kwa hivyo tunachanganya nguvu ya msingi na uwezo wa kubadilika na kiasi cha kutafakari kwa njia ya yoga.
And 8 more. 1.
It's just nice to be outside and enjoy the fresh air
Ni vizuri tu kuwa nje na kufurahia hewa safi na kutokuwa kwenye chumba kilichofungwa.
and not be in a closed room. The balance aspect, you have to work a little harder.
Kupata uwiano unapoweka mguu wako kwa maeneo ya nje. Lazima ufanye bidii kidogo kwa chochote unachofanya, kwa sababu kuna eneo lisilo na usawa chini yako.
Exercise is very important for our body, not just physically, but also because there's the uneven surface underneath of you, so you get an added exercise that way.
Kwa hivyo unapata zoezi la nyongeza.
The program that we're doing right now is outdoor fitness classes.
Programu ambayo tunafanya hivi sasa ni madarasa ya mazoezi ya nje.
Due to not having any indoor classes right now for social distancing and COVID and disinfecting everything, we needed to implement something to give to the customers.
Kwa sababu ya kutokuwa na madarasa yoyote ya ndani kwa sasa kwa umbali wa kijamii na COVID na kusafisha kila kitu, tulihitaji kutekeleza kitu cha kuwapa wateja.
We're only allowing 9 people. We have to make sure the customers are safe.
Tunaruhusu watu 9 tu.
A lot of customers are not ready to come inside.
Lazima tuhakikishe wateja wetu wako salama. Wateja wengi hawako tayari kuingia ndani. Kwa hivyo tutakachofanya kwa baadhi ni kufanya zoezi la kupasha joto.
We've implemented virtual classes where you can just click a link and then take classes.
I was fortunate that my company allowed us to work from home almost immediately in March.
Nilikuwa na bahati kwamba kampuni yangu ilituruhusu kufanya kazi kutoka nyumbani kuanzia mwezi Machi.
The drawback of that is that most of my workouts were done at the center at work.
Kikwazo nilichokutana nacho ni kwamba pia mazoezi yangu nilifanyia katika kituo cha mazoezi cha kazini.
So it really took a toll on my exercise routine, and physical education in school was also affected.
Kwa hivyo iliniathiri sana kwenye mazoezi yangu.
Exercise is very important for the body, not just physically, but also emotionally, and especially when we're under times of stress.
Mazoezi ni muhimu sana kwa mwili, sio kimwili tu, bali pia kihisia, na haswa tunapokuwa katika kipindi cha mawazo.
And make you feel better about yourself, body healthy.
2 more. 1, 2, 3. Good, Steph.